Mimi nimewasimamisha hapa stand ya Dodoma makusudi kabisa. Tuko katika utaratibu wa Highway Traffic Patrol kwenye barabara zetu kuu hizi, tunafanya doria kwa lengo ya kuangalia mienendo ya magari barabarani na namna ambavyo madereva na watumiaji wengine wote wa barabara wanavyozizingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, lakini pia wanavyoziheshimu alama sahihi za barabarani. Sasa mimi nimelazimika kuweka kambi hapa nikishirikiana na wenzangu wa LATRA na askari wa mkoa wa Dodoma. Na alfajiri saa 12, saa 11 nilikuwa hapa. Nimepata nafasi ya kuongea na madereva wote, maagent na baadhi ya wamiliki wa mabasi. Tumelenga hapa kwa sababu hapa ndio katikati, au sio? Ukitoka Bukoba lazima ufanye nini? Upite hapa. Ukitoka Dar es Salaam unaenda Mwanza lazima utue stendi hapa. Nikiwa na maana kwamba ni nafasi ambayo tukawapata wengi, tukaweza kufikisha sasa message yetu kwetu na kupata nafasi ya kukumbushana mambo ya msingi ya kuzingatia barabarani. Lakini pia niwashukuru kwa kipindi cha mwaka jana. Kusema kweli, mwaka jana madereva mabasi mmefanya kazi nzuri. Lazima tujipongeze kwa sababu tumekuwa usiku tunaamkia Mbezi pale, tunaongea, tunaelekezana barabarani. Wako waliopata shida, walipata misukosuko, lakini lengo lilikuwa zuri kwamba tumalize mwaka salama, au sio? Na mlinihakikishia kwamba mzee, ikiwezekana tukiamua ajali zitafanya nini? Nakumbuka katika matukio kadhaa mliwahi kunihakikishia. Nirudie kusema mwaka jana mmefanya kazi nzuri sana. Ndio maana tumemaliza mwaka 2021 mliona salama kabisa bila matukio makubwa ya ajali, hususan za mabasi, ambapo ilishakuwa kawaida kwamba ikifika mwezi wa 12 sasa kila mtu ana hofu ya safari kwamba anaweza akasafiri ajali ikatokea. Lakini tumeweka historia ya kipekee tofauti na miaka mingine yote. Najua sisi tunasema, lakini watekelezaji ni nyinyi. Ndio maana nawashukuru. Sasa tunatakiwa kukumbuka kwamba kumbe hili jambo halikuwa la mwisho wa mwaka tu, au sio? Linatakiwa kuwa endelevu. Tunatakiwa yale tuliyofanya mazuri ya mwaka jana tuende nayo ili ajali zitoweke kabisa, ikiwezekana zisahaulike. Na inawezekana. Hasa nyinyi mkifanya nini? Kiamua. Ni mambo gani ambayo sasa tunadhani tuende nayo ili tusibadilishe upepo wetu? Nimestuka hii juzi hii ya Baraka Classic, sikuipenda kwa sababu ilikuwa inaepukika. Nikaona ipo haja sasa ya tunapokutana hivi kwa makundi sehemu tofauti tofauti tukumbushane, au sio? Kazi yetu ni pamoja na kuwakumbusha. Kama ulilalala kidogo tunakukumbusha ili urudi kwenye nini? Kwenye mstari. Ni mambo gani ambayo bado tunayaona lazima tuendelee kuyazingatia? Na tukiyazingatia vizuri, kamwe ajali za mabasi zitatoweka. Ni haya yafuatayo. Au ulikuwa unataka kusema?
Maliza kwanza.
Ni haya yafuatayo. Kwanza, sababu kubwa za ajali zimeendelea kuwa ni mwendo kasi. Zote za mabasi zimeendelea kuwa ni mwendo kasi. Ni lazima twende mwendo ulioruhusiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, ambao ni upi? Kilomita 80 kwa saa, kilomita 50, spidi ya kilomita 50 kwa saa kwenye makazi ya watu. Hiyo ndio sheria.
Ya nchi yetu, haipo nyingine katika swala zima la mwendo kasi. Ndo hiyo ambayo kama tunataka kuwa madereva wastaarabu na waungwana, ni lazima tutii sheria hiyo kwa ajili ya usalama wetu, abiria na watumiaji wengine wote wa nini? Wa barabara, mwendo kasi. Sababu nyingine ya ajali imeendelea kuwa ni wrong overtaking, kuyapita magari yaliyoko mbele yako pasipo kuchukua nini? Tahadhari. Imeendelea kuwa ni sababu. Haraka ya nini? Waswahili wanasema haraka haraka haina nini? Haina baraka. Kawaida unavyotaka kuvuka magari yaliyoko mbele yako ku overtake, kwanza angalia alama zinakwambia nini. Angalia mazingira hatarishi yaliyoko mbele yako. Angalia hali ya hewa, kama una uono wa kutosha. Huwezi kuovertake kwenye mvua, huwezi kuovertake kwenye ukungu, kwa sababu uono wako unakuwa hafifu, hutaona, utaishia kuleta kizaazaa. Wrong overtaking. Lakini sababu nyingine bado zimekuwa ni baadhi yetu kwa tamaa za fedha, hasa mkichangiwa na matajiri wamiliki wa mabasi, kuendelea kuendesha magari hata pale ambapo mtu umechoka. Mimi niwaambie, binadamu yote lazima afanye nini? Apumzike. Nikiwaangalia wote hapa madereva, vijana ni wachache, au sio? Wote ni watu wazima, lazima unahitaji kufanya nini wazee? Kupumzika. Hii kazi ngumu ya kukaa kwenye usukani umeangalia mbele masaa yote, lazima upumzike. Kwa hiyo jipe muda wa kupumzika kwa faida yako, faida ya abiria wako, lakini faida ya watumiaji wengine wa barabara. Tuache tamaa. Na natumia nafasi hii, imekuwa bahati nzuri naona waandishi wa habari wako hapa, kuwataka wamiliki wa mabasi kuacha kufikiria faida zaidi badala ya kufikiria usalama wa watu na mali zao. Wapange madereva wawili, na hao madereva wakae sehemu ambapo hawatachoka wote, wakae sehemu ambapo wote hawatakuwa wamechoka. Mmoja anakuwa na akili yake nzuri, anaendesha gari hajachoka, anafika mahala anampa mwingine, hasa kwenye magari yanayokwenda masafa marefu. Huwezi kutoka Dar es Salaam unakwenda Kigoma, dereva peke yako, umekomaa peke yako, au vipi shehe? Huwezi, utachoka tu, utafika Tabora utakuwa uoni. Hayo mambo matatu yameendelea kuchangia. Lakini sasa hivi hali ya hewa imebadilika, au sio? Tofauti na mwezi ule uliopita. Mtaona sasa hivi kuna mvua, mtaona sasa hivi kuna ukungu, au sio? Kama ni dereva uliyekamilika, mazingira ambayo lazima uchukue tahadhari kubwa ni wakati wa mvua, kwa sababu kuna kitu kinaitwa nini? Telezi. Lazima uongeze umakini kwa sababu hali ya hewa imebadilika. Ukienda mikoa ya kusini sasa hivi, kanda ya ziwa kule, ukungu, lazima uongeze umakini, uangalie unakoenda, upunguze mwendo wako, uchukue tahadhari za kutosha ili usiweze kusababisha ajali. Hali ya hewa ndugu zangu imebadilika. Mmetoka Dar es Salaam sijui wapi, mmeona kote kuna mvua, au sio? Na huko mnakoenda bila shaka kuna mvua zinanyesha. Lazima tuchukue jamani nini? Tahadhari kwa faida yetu. Sasa nimetaja hayo machache na mengine bado mnafanya nini? Mnafahamu. Lakini tunakumbushana leo. Kazi yetu ni kukumbusha, lakini na kuchukua nini? Hatua. Mimi nimekumbusha, Na tayari nimeshaelekeza wakuu wa usalama barabarani wote wa mikoa na wilaya waanze kushughulika na watu wanaovunja sheria za usalama barabarani kwa makusudi. Sasa hii sio ninyi tu, wote, lakini ninyi mtapewa kipaumbele zaidi cha kushughulikiwa, kwa sababu kusema kweli nyinyi mmebeba abiria wengi, lazima mpate kipaumbele. Hatutakuchekea unakimbiza gari mwendo kasi wa 95 km per hour tukuchekee. Usitarajie kupata kicheko kutoka kwa polisi wa usalama barabarani. Naye msimamia mimi, utachukuliwa hatua kali. Sasa ili msichukuliwe hatua ambazo si nzuri, mimi nazidi kuwakumbusha marafiki zangu, hatua ambazo tunachukua huwa sio nzuri, lakini zipo kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, sasa hivi mwezi huu watu wanalipa ada ya kwenda mashuleni, si ndio?
Kweli wengine bado tunadai.
Wengine bado tunadaiwa. Unapolipa faini 30,000 kwa sababu tu wewe unapenda mambio, yani itakuwa haingia akilini. Na ukikosea, ukienda mwendo kasi, kufanya wrong overtaking na makosa mengine, nimesema hatutakuacha, tutakutia umaskini. Kwa mfano, unafanya makosa hayo, unalazimika kufungiwa leseni, sio nzuri. Unakaa benchi bila kulipwa mshahara miezi mitatu, miwili, mitano, ni nzuri hiyo wazee? Sio nzuri, lakini tunalazimika kufanya kwa sababu na nyinyi mnakuwa mmetulazimisha kwa sababu hamfuati sheria. Lakini unapelekwa mahakamani, misukosuko ya mahakamani, nenda rudi, nenda rudi, tayari inakuletea usumbufu, au sio? Wewe unakaa Dodoma, mahakama inabidi uhudhurie Sumbawanga ulikotendea kosa, unaenda unalala guest ndio upelekwe mahakamani. Ni nzuri hiyo wazee?
Nzuri, na kazi yenyewe inaisha.
Lakini jibu lake ni rahisi, ni kufuata nini? Sheria. Sasa nimalizie, wale ambao tumeshawachukulia hatua za kufungiwa leseni kwa sababu ya makosa hayo, msije mkaendesha magari. Tumeanza kuchukua hatua sasa. Ukiendesha gari wakati umefungiwa leseni, wewe dereva, mmiliki wa nini, wa basi, wote mtaingia kwenye mkumbo, na tayari kuna wengine wameshaonja joto la jiwe tayari. Sasa ni vizuri kuingia ndani, kuchukuliwa hatua na bosi wako, sio nzuri. Naomba tuheshimu nini? Sheria. Mimi najua madereva tukiamua ajali zinaweza zikafanya nini? Zikaisha. Tuamue sasa ili tuendelee kutokuwa na ajali. Mwisho nimalizie. Hebu geuka muangalie abiria mliowabeba. Geuka muangalie. Mimi nilikuwa naangalia na tafakari vitu vingi sana. Ukiangalia asilimia zaidi ya 80 ya abiria mliowabeba mwezi huu ni watoto. Wanaenda shule, si ndio? Wanakwenda kuanza shule. Wanaingia mwaka wa pili. Ni wanafunzi wanakwenda kwenye vyuo vikuu, colleges mbalimbali. Inapotokea ajali, mnaua ndoto za watu, mnaua ndoto za wazazi, mnaua ndoto zao. Mtu alishajipangia, mimi mpaka nipate degree, mimi mpaka nimalize form 6. Wewe tu ambaye si mstaarabu, uheshimu sheria, unazima ndoto zake. Ni mbaya sana. Lakini pia unazima na ndoto za maisha yako wewe mwenyewe, kwa sababu ajali nyingi pia madereva pia mnapoteza muda, wengine wanapoteza viungo, wengine wanapoteza maisha, au sio? Ndio maana anasema jali maisha yako na ya wengine wapi? Barabarani. Ndio kauli mbiu yetu, jali maisha yako na ya wengine barabarani. Tukifanya hivyo ajali zitaisha. Lakini niwakumbushe pia tuwe waungwana na wastaarabu wa kujenga utamaduni wa utii wa sheria za usalama barabarani pasipo kulazimishwa. Ndicho tunachotaka madereva wote wakuwe nacho.
Dereva anajua kwamba si lazima afunge mkanda kwa sababu kamuona traffic. Sio lazima apunguze spidi kwa sababu kamuona polisi yuko pale mbele. Si asimame kwenye alama za zebra kwa sababu mtafungwa amefanya doria kwenye hiyo barabara siku hiyo. Ifike mahala ukiona zebra unasimama mpaka yule mzee amalize kupita. Ifike wakati ukiingia kwenye gari si mpaka trafiki aje ndipo ufunge mkanda, ufunge tuwe mwenyewe alafu uwashe gari ndio uanze kwenda. Namaliza. Tukiondoka hapa, yale mapuuza puuza yale yote tunayoyafanyaga barabarani tuyaache Dodoma, yabaki hapa hapa. Kule tunakoenda twende tukiwa tumebadilika. Usipobadilika utalazimishwa kubadilika. Bahati mbaya sisi tunafundisha, lakini pia tunasimamia utekelezaji wa nini? Wa sheria. Niwatakie safari njema, najua mmechoka. Wassalamu alaikum.